Wafuatiliaji wa chaneli hii, kama hujisubscribe basi subscribe ili uje kuwa wa kwanza kupata makala zetu. Tunafahamu mashindano ya AFCON mwaka huu 2024 yanafanyika kule nchini Ivory Coast. Na tayari hadi sasa hivi imefikia katika hatua ya robo fainali na mechi ya kwanza tayari zishachezwa katika hiyo robo fainali, ambayo kubwa hapa naizungumzia timu ya DRC Congo ambao ni wa Afrika Mashariki na Kati, na pia wapo DRC Congo na ndio sasa hivi wanatuwakilisha vizuri katika ukanda wetu huu. Lakini yote ya yote ni uwepo wa baadhi ya wachezaji ambao walicheza ligi ya Tanzania bara ya NBC. Hapa namzungumzia Fiston Mayele ambaye alicheza msimu uliopita katika ligi hii akichezea timu ya Young Africans, lakini sasa hivi tayari yupo kule nchini Morocco. Hapa pia namzungumzia mchezaji wa klabu ya Simba au beki kitasa Inonga Baka. Huyu pia ni mmoja kati ya kikosi cha kwanza cha timu ya DRC Congo. Yote ya yote ni baada ya mchezo wao wa robo fainali kuchezwa na Gine, na hatimaye Congo imeweza kuibuka na ushindi wa goli 3-1. Mechi kiujumla haikuwa rahisi kwa sababu Congo walianza kutanguliwa kufungwa goli moja kupitia mkwaju wa penalty. Gine waliweza kushinda mapema sana, lakini Congo walijiorganize vizuri na kuweza kupambana na kuweza kurudisha lile goli kipindi cha kwanza. Hatimaye kipindi cha pili kilipofika waliweza kuongeza magoli yao mawili. Baada ya kupata huo ushindi, tunafahamu kwamba Wakongo ni watu ambao wa kucheza au wako katika viuno mno. Baada ya huo ushindi ilionekanika wachezaji wa timu ya Kongo hususan Inonga Baka pamoja na Fiston Mayele wakiwa na furaha mno, huku Inonga Baka akiwa akicheza ile staili yake ambayo kila mtu anaifahamu ya kuchapa, yani anachapa anachapa anachapa. Hiyo ilikuwa ni nzuri mno, na naamini wa Afrika Mashariki na Kati pamoja na Wakongomani wote wanafuraha kuiona Kongo imefikia hatua ya nusu fainali, na matarajio yao wote au matarajio yetu mazuri Kongo iweze kufika fainali na hatimaye iweze kuchukua ubingwa huo wa Afrika. Bwana, kama hujasubscribe basi subscribe.